Kuna neno umelisema hapo.
Hebu rudia hiyo andiko tu vizuri taratibu.
Inasema
Lakini anzia 7.
hakuna shida. Sasa nisome 7. 7 inasema hivi.
Hussein, die mbele.
Ndio. Eh? Niende mbele huku.
Yaani sasa hii ni kutaka kuniweka kwa mtandao ni sawa tu.
Hapana. Hatukweji.
Inasema bali tukienenda nuruni
Bali tukienenda nuruni
kama yeye alivyo katika nuru,
kama yeye alivyo katika nuru.
twashirikiana sisi kwa sisi.
Vile unavyoshirikiana hapa sisi kwa sisi.
Kwa sisi. Na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zetu, dhambi yote.
Inatusafisha dhambi?
Dhambi yote.
Kwa hivyo tutakuwa na dhambi ama tutakuwa na dhambi?
Sawa, hatutakuwa na dhambi tukienenda nuruni, ambapo tutasafishwa dhambi yote.
Nuru ni nini?
Nuru. Si ni kwenda katika neno la Mungu, si ndio nuru ambayo tuko nayo?
Kristo anasema mimi ndio nuru ya ulimwengu, si
Ulimwengu.
Ndio.
ndio? Kwa hivyo ukiwa na nuru ndani mwako unashirikiana na yeye.
Sasa nataka hebu sikia.
Na ikiwa hauna nuru unashirikiana na nani?
Sikia.
Na shetani.
Unashirikiana na shetani. Hebu sasa sikia ile andiko. Nataka turudie hilo andiko tena ili tusilipotoe jinsi ambavyo andiko.
Hiyo tu tuanzie tu hapo.
Sawa, inasema tukisema kwamba acha nianze 7 ambapo tumeanza. Inasema bali tukienda nuruni, ni Paulo anasema kama yeye alivyo katika nuru.
Huyo si Paulo.
Paulo, sikiliza.
Huyo si Paulo.
Yohana, samahani. Nasema bali
Neno samahani utafungwa kotini. Nimeiba lakini ama samahani. Jaji wa nani?
Haya, tuendelee na andiko, tuache maneno mingi. Bali tukienenda nuruni.
Wewe ndio unaleta mambo mengi.
Sawa sawa. Tuendelee na andiko sasa.
Na usiwashe moto kama hujui vile
Kuzima.
Kama mtu
Tuingie katika andiko sasa. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Na dhambi na damu yake mwana wake yatusafisha dhambi yote. Sasa 8 inasema
Kwa hivyo tunasafishwa juu tulikuwa na nini?
sawa, ndio tulikuwa na dhambi.
nadhani.
Tulikuwa na dhambi.
Ndio sikia mstari sasa wa 8 venye inasema. Mstari wa 8 huo tu hapo kwa hilo andiko inasema tukisema kwamba hatutendi dhambi twajidanganya wenyewe.
Ehe.
Unaona?
Ndio.
Wala kweli kweli haimo ndani yetu. Kwa hivyo na wewe unatuambia leo una
Ukweli haimo ndani mwako. Na ukienenda nuruni utakuwa kwa giza ama kwa mwangaza.
Sikiliza, utakuwa kwa mwangaza. Lakini tusipotoe ile andiko, tuende na andiko venye limesema.
Asante.
Andiko limesema tukisema hatutendi dhambi, neno lake ama kweli haimo ndani yetu, si ndio?
Haya. Sasa Yohana anapoongea jambo hilo anamaanisha namna gani?
Na twajidanganya. Ndio na chenye anamaanisha kwamba anaongelea mambo ambayo yanahusu wenye dhambi na wasio na dhambi. Ndio maana anafika anasema tukisema kwamba sisi si wenye dhambi, mwenyewe akiji include hapo tu.
Sasa Yohana anaongea dhambi gani? Ende hiyo waraka wa Yohana 5:16, 17.
Twende. Waraka wa kwanza
Hapo hapo tu penye umeenda hiyo waraka 5 16, 17, 18.
5 10 na Inasema mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
Dhambi sio ya?
Ya mauti.
Endelea.
Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi. Na dhambi iko isiyo ya mauti.
Ndio. Sasa lazima uweze kupata ufahamu tufunzane.
Ndio, ndio.
Tunashiriki, tusiwe tu mimi najua sana. Najua tu kidogo, mahali sijui mimi na mimi nakubali kufunzwa ama maandiko yatufunze.
Kufunza.
Ndio.
Ni kweli.
Si ndio? Si mimi najua sana. Kidogo yenye mimi najua.
Ndio na sasa
Kidogo tu.
Usipotake kwa hiyo mada tulikuwa hapa ukinielezea ile andiko.
Sasa si ndio? Sasa hapo tupate kuelewa kwamba kuna dhambi ya na dhambi sio ya yote nini?
Ya mauti. Ya mauti. Ni dhambi.
Ni dhambi. Hii mwili ni ya dhambi.
Umesema vizuri.
Ni neno.
Sawa, sawa, tuendelee. Kwani neno linasema kupitia nani, si ni wewe?
Okay.
Sasa kuna jambo nataka nikuulize.
Si wewe.
Kuna jambo nataka ni
Simo nini?
Sema mwana matengenezo.
Ngoja.
Si wewe. Kwa hivyo nataka kusema hivi. Kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi sio ya mauti.
Ya mauti.
Hii mwili utake kutenda dhambi ama ukose kutenda dhambi, itatenda dhambi. Ndio Paulo anasema tu vizuri. Yale mazuri ninayotaka kuyafanya siyafanyi, lakini najikuta yale mabaya
Natenda tu mabaya.
Nimeyatenda.
Ndio
nayatenda. Kwa nini? Flesh.
Kumbe hatuwezi kusema hatutendi dhambi. Ndio conclusion ama?
Competition ni gani mzee?
Tukiwa na mwili tunaweza kusema hatutendi dhambi.
Kristo amekuja kwa ajili ya nafsi ya mtu wa ndani, si mwili. Si mwili.
Ndiyo, nakubaliana na wewe.
Hiyo kabisa.
Si kwa mwili huyu.
Juu ana haja na mtu
Nafsi na mtu wa ndani.
Wow.
wa ndani, ina maana. Huyu ndio ana haja na yeye sana.
Ndio nataka niulize swali hapo. Kwa hiyo mtu wa ndani. Unajua mtu wa ndani anasafishwa kwanza na mtu wa nje. Kama wa nje ni mchafu, hata wa ndani hawezi kuwa msafi. Tueleano hivyo. Mfano nikiamua kuzini, mtu wa ndani ndiye atazini. Atazini wa nje lakini ataathiri wa ndani.
Wewe uzini kwa sababu unataka kuzini, ulizaliwa ukiwa mzinifu.
Kumaanisha mimi ni mdhambi.
Wewe ni mwizi. Juu ulizaliwa ukiwa wewe ni mwizi.
Kumaanisha mimi ni mdhambi. Sasa kumaanisha mimi ni mdhambi.
Au
Yaani kuna dhambi unazaliwa nayo.
Oh, kwa hivyo sasa unamaanisha kwamba ni sisi wote.
hii
Kwa hivyo tumezaliwa na dhambi, sisi ni wenye dhambi.
Na ndio mshahara wa dhambi ni
Ndio unasema hivyo.
Ni mauti.
Unazaliwa na dhambi.
kama kungekuwa na dhambi hakungekuwa na mauti.
Oh, ni kumaanisha kama mauti ipo, dhambi ipo tu.
Basi.
Basi huko umekuja vizuri.
Hapo sasa umekuja vizuri.
Sasa hii dhambi inapata watu gani?
Eh?
Hii mauti, hii mauti inapata watu gani?
Watu wote.
Wenye dhambi.
Si wenye dhambi.
Si ndio?
Na ikiwa una dhambi hautakufa.
Na Yohana imesema ya kwamba hakuna mtu ambaye
Hakuna mtu hana dhambi.
Hii
hana dhambi.
Na ndio maana hakuna mtu akufi.
Kila mtu ako na dhambi.
mwili ni ya dhambi.
Ndiyo.
Kabisa.
Na ndio inazeeka, inagonjeka, hata inakufa.
Ndiyo. Inakufa.
Kumaanisha mimi kuna jambo nataka tueleane hapa na wewe mzee. Wewe kwa mujibu wake amesema kwamba wanadamu huu mwili ni wa dhambi, si ndio?
Ni ukweli ama ndongo?
Hiyo ni kweli umesema. Kumaanisha kama uko na huu mwili huwezi kuwa wewe si mdhambi. Hiyo ndivyo amesema. Si ndio? Ni kumaanisha mimi na yeye maana bado tuna mwili, sisi ni wadha?
Ni wenye dhambi.
Ni wenye dhambi. Hiyo ndio hoja tulikuwa nayo sasa.
Haya, ikiwa unakiri ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, hebu enda Yohana 8. Enda Yohana 8:34.
Yohana 8 kabisa, tufike hapo. Yohana 8 inasema Yesu
Si nasema imeandikwa.
kwani sasa
Sawa, soma.
Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumba siku zote, mwana hukaa siku zote.
Kila atendaye dhambi ni,
Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
kwa hivyo unapokiri wewe ni mwenye dhambi, wewe
Ni mtumwa wa dhambi. Ndivyo hiyo.
ni neno, si eti.
Si ndio hiyo? Sawa, ni neno, ndio hiyo tu. Kumbe ukikiri wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi, kumaanisha bado unayo dhambi.
Ndio.
Ukiwa mtumwa wa kitu lazima kwanza ukuwe unakitumikia.
Inaungua.
Sasa sisi ni watumwa wa dhambi, bado tunatumika katika dhambi.
Hii
Kwa hivyo unamtumikia nani?
Kama inaungua chini.
nchini.
Sisi tunatumika katika dhambi.
Chini ni moto mingi sana.
Na unapotumikia dhambi unamtumikia nani?
Unapotumika katika dhambi, unamtumikia shetani.
Shetani.
Kumbe sisi sote ni watenda dhambi.
Enda 32 hapo juu kidogo.
Na tu inasema tena mtaifahamu kweli, nayo
Hebu leta kijiko, leta
Na hiyo
hiyo kweli
kijiko.
kijiko.
itaiweka huru.
Yeah. Sasa kuna ile ukweli.
Hii sasa imeiva chini.
Unapojua ukweli inakuweka
Baridi.
Lakini juu
kuwa huru kutoka
Huru
shida.
kwa dhambi.
kwa dhambi.
Hapa
Na ndio
Sasa hii uhuru hii
unatoa yote hii.
nataka nikuulize, ndio nakuuliza kweli, ndio nakutaka nikuulize swali.
ndio tunataka hii uhuru.
Sasa inakuwa inaungua sana.
Nataka nirudie hilo andiko tena.
Hapa sasa
Ndio.
Nasema tena
ikiungua hivyo kuna system tunafanya.
tena, si ukiongea sasa na kamera iko.
Karatasi ya kushika.
Inasema kwamba tena mtaifahamu kweli, naye kweli itaiweka huru.
Itawaweka huru, si
Sikiliza, itawaweka huru. Hebu niendelee kusoma.
soma vizuri.
Itawaweka huru. Nasema wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, naye wasemaje mtamuwekwa huru? Au ni Wayahudi wamemjibu Yesu wakisema sijui sisi ni uzao wa Ibrahimu. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Sasa
Na tumekubaliana sisi ni watenda dhambi, maana tuko
Wewe wenye
fanya hivi, kuja hapa, kuja,
katika mwili wa dhambi.
unasema nini?
kuja.
Kwa hivyo Kristo anapokuweka huru, anakuweka huru kutoka kwa kitu
Rusha maji chini, rusha maji chini.
Hivi.
gani?
Yesu anapokuja, si ndio?
Unapomwamini, wacha anapokuja, unapomwamini anafanyaje?
Anatuweka huru kwa dhambi.
Kutoka kwa?
Hapa sasa.
Unajua hakuna vile utakiri ya
Imeingia kwa mkono.
Naona hata tusipoweka juu, tunaweza weka chini tayari.
kwamba wewe una dhambi nafsini mwako.
Oh.
Mimi nina dhambi, siwezi kataa nikiri.
Saa hii haitaki kuiva chini.
Sasa unahitaji tiba.
Umeona?
Ndio nataka nikuulize swali.
Tiba.
Tumeambiwa tukijua kweli itatuweka huru, si ndio? Na Yesu alikuja kutuweka huru, ni kweli?
Ndio.
Yesu alituweka huru kwa dhambi gani?
Sawa, nataka upigie kwa shamba ndani.
Dhambi hiyo ambayo tumerudi hapo nyuma tukasoma. Ile ambayo
Dhambi gani sasa?
Haiwezi ingia.
hata ukiomba Hiyo dhambi kwa ndugu yako, hiyo dhambi Muumba hataisikia wala hata kujibu. Dhambi gani hiyo?
Nataka unipe andiko liseme hivyo umesema. Nipe andiko liseme hivyo umesema. Liseme dhambi ambayo Yesu ametuweka huru kwayo.
Dhambi ambayo hautasamehewa. Twende Mathayo. Wewe nisaidie Biblia.
Sikia swali, sikiza swali langu kwanza, usinijibu vitu sijakuuliza hapa. Mimi nimekuuliza swali. Wewe tumesoma andiko likasema Yesu ametuweka huru kutoka kwa dhambi. Ni kweli? Ndio nikakuuliza ametuweka huru kutoka kwa dhambi gani? Na unipe andiko, usinipe maelezo.
Dhambi ya kutokuamini kazi yake.
Andiko.
Twende.
Fungua hapo usome.
Yohana
Unajua shida. Nimebakisha hata kadogo.
16.
Nimekata mara mbili.
Soma.
Wewe macho yako ni kubwa kubwa, soma.
Hapo katikati Mahali padogo ama pakubwa sana?
Yohana ngapi kusoma?
Yohana 16 anza 8.
Pakubwa kwa sababu inafika chini.
Inasema naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Ni kwa chini imeiva kidogo, sehemu ya inafika katikati na hapa juu katikati, lakini katikati sana sana ndio moto haingia.
Basi itapika.
Na haki na hukumu kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Nipe tu.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena. Sasa nikuulize swali na hilo andiko tafadhali. Wewe nimekuuliza swali vizuri. Yesu tumeambiwa alipokuja ametuweka huru wa dhambi. Ndio nikakuuliza ametuweka huru kwa dhambi gani? Wewe ukanitolea ile andiko.
Ametuweka huru kwa dhambi. Unapomwamini anakuweka huru kwa dhambi ya kutokumwamini.
Sasa ndio nimekuitisha andiko, si nipatie andiko
Sasa unapomwamini
Aje tumwamini
liseme dhambi ambayo Yesu anatuweka huru ni dhambi ya kutokumwamini.
Mungu
Ndio andiko nataka unipe liseme hivyo unasema. Usinipe maelezo. Kutoa andiko liseme hivyo umesema.
Si hata mimi sijaeleza, ni maandiko yanatueleza yanatufunza.
Sasa hebu sikiza ili andiko niko nalo hapa, usikie dhambi ambayo Yesu ametuweka huru kwayo. Si hii unatenda leo. Leo wewe ni mwenye dhambi, usiseme umewekewa huru.
Wewe ndio unasema mimi sijakiri na kinywa changu mimi ni mwenye dhambi. Wewe ndio unakiri wewe na useme ati wewe ni mimi.
Sawa, mimi ni mwenye.
Yaani wewe unasemaje?
Yeye anasema sikia.
Maandiko yanasema, maandiko yameandikaje?
Oh, maandiko ndio yanasema ya kwamba wewe sio mwenye dhambi.
Anasema sikiza, kuna pointi hapa mzee amesema. Mzee amesema yeye si mwenye dhambi. Kwa nini? Yesu alipokuja alimuweka huru wa dhambi na ametoa andiko. Ndio nimemuuliza ni dhambi gani Yesu ametuweka huru kwayo kipindi amekuja. Yeye ananiambia ni dhambi ya kutomwamini. Ana andiko, hiyo ni maelezo. Sasa nataka nimpe andiko ambayo linaonyesha dhambi ambayo Yesu ametuweka huru kwayo kipindi amekuja. Ni Warumi 3.
Sasa ikiwa wewe ni mwenye dhambi, utanifunza namna gani andiko ambayo Yesu amekuja kutuweka huru?
Nitakuonyesha saa hii kwa nini nitakufunza nikiwa mwenye dhambi. Nitakuonyesha saa hii, hebu nikusomee ile andiko, nitakuonyesha kwa nini.
Unajua hauwezi kuwa wewe ni mgonjwa na unataka ujitibu.
Kutibu mgonjwa mwenzako.
Na ndio hebu nakuja kukujibu hilo swali lako.
Daktari ndio atakutibu.
Nakuja kukujibu hilo swali lako.
Sasa tupate suluhisho ya dhambi.
Hebu nikusomee ile andiko kwanza.
Kijana wangu, tupate suluhisho.
Tusibambanye bambanye maandiko, tuende hoja kwa hoja. Tulikuwa kwanza kipindi ambapo tunaulizana ni dhambi gani Yesu ametuweka huru kwayo kipindi amekuja, si ndio? Wao unataka uniambie hata yenye unatenda leo umewekwa huru, ndivyo wanataka kuniambia. Lakini sikiza andiko venye linasema.
Tunatendanga na wewe.
Si ngoja nisome. Ngoja nisome andiko.
Yeye atendangi dhambi.
Ngoja nisome andiko.
Akili ile huwa tunatenda na yeye.
Sawa, hebu niseme hivi.
Hata leo.
Yeye ajui.
Leo hata tujaonana leo.
Hebu niseme hivi, samahani. Niseme hivi, yeye ametaka kunionyesha dhambi yenye ninatenda leo Yesu alinikomboa kwayo. Si ndivyo anataka niambie mimi? Sasa nataka nimuonyeshe dhambi ambayo Yesu alitutoa kwayo ni gani? Warumi 3:25 inasema, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahivu na ustahimili wa nguvu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Zile dhambi zilifanywa kipindi cha Adamu huko ndizo Yesu ametuweka huru kwazo, zilizotangulia kufanywa. Si zile unafanya leo. Zenye unafanya leo ndio maana Yohana anatuambia tukisema sisi si wenye dhambi, tutafanya Mungu kuwa muongo.
Mungu.
Kwa hivyo dhambi tulizowekwa huru kwazo ni zile za Adamu zile, si hizi.
Okay. Gani hizo?
Zile za Adamu kutoka mwanzo.
Gani kulingana na maandiko?
Zile andiko limesema zile zilizotangulia kufanywa kipindi cha Adamu.
Gani? Gani? Gani?
Kipindi cha Adamu.
Kukula.
Sawa, tunarudi kipindi cha Adam. Tuanzie hapo.
Tuanze hapo.
Gani?
Yaani kwanza
Kwa
Wewe kuwa mpole.
alimkosea Mungu.
Damu isikumwagikie.
Yaani
Tuendelee.
Damu ile Adamu Gani?
Alitenda. Acha nikurudisha mpaka Mwanzo sasa nikuonyeshe ni gani alitenda. Kitabu cha Mwanzo 2. Usikie ni dhambi gani alitenda. Mimi nasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Huyo ni Adam sasa. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo, ukitaka kuangalia ni 2 mstari wa 8. Nasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotanika kwa macho ya kufaa kwa kuliwa. Niweze kuruka hapo.
Usiruke.
Ni 15. Acha nisome 15, 2:15.
Usiruke.
Bwana Mungu akatoa huyo mtu katika bustani ya Eden ili alime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu.
Umeanza ngapi?
Nimeanza 15. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mtu wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hiyo ndio dhambi tulisamehewa. Ambapo kipindi ukisoma ni 3:1 hiyo Mwanzo, akina Adamu nao wamekula mti ambao wameambiwa na Mungu wasile, na wanaambiwa wasitakapokula watakufa.
Kulikuwa matunda ngapi katika bustani ya Edeni?
Kulikuwa na miti mingi, lakini waliambiwa wasile matunda ya mti uliokuwa wa katikati ya bustani.
Sawa, kijana unahitaji elimu na unahitaji mafunzo.
Hiyo hakuna shida. Hiyo kabisa nahitaji. Ndio maana niko hapa.
Okay, hiyo mti walipoku mpatie chokaa hapa sasa hata mimi. Chokaa hata hii ni chokaa.
Chukua hata chokaa. Lakini ukiandika nyumba za wenyewe,
andika chini.
Hii manyumba ni yetu. Hii manyumba ni yetu. Kwanza mimi ni landlord.
Oh.
Siandike.
Chini haina
shida. Chini.
Nikupe ubao.
Oh. Si unaona sasa kumbe kuna
huyo na ubao.
Badala kuandika ukuta tu niwape ubao.